فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, ni sawa kwa mwanamke kumwambia anayemuoa asome Qur'ani siku ya harusi yake na hilo iwe ndiyo mahari yake? Jawabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la nikaha illa biwaliyin wa sadaqin wa bayina, ndoa haisihi ila kwa kuwepo wali, yani idhni yake, na mahari na ushahidi, kwa maana wahudhurie japo mashahidi wawili. Na mahari inavyotakiwa iwe ni mali, iwe kitu chenye thaman, kwa maana ni mali. Ama kusoma Qur'ani si mali, na kwa hiyo kuyafanya kuwa ndio mahari ni kama mwanamke kujitoa hiba kwa mwanamme, na hilo halijuzu isipokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Kwa hiyo hapana budi yawepo mahari ambayo ni thaman, yenye thaman, kitu ambacho kina thaman, inaweza kutumika kwa kununua kitu. Ama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia mmoja katika masahaba, zawajtuha laka bima ma'aka min alquran, au mfano wa hayo, kama nimekuozesha kwa kile ulichonacho katika Qur'ani. Hii wamekhtalafiana maulama juu ya maana yake. Wengine wamesema inakusudiwa kwamba ameozeshwa ili amfundishe yule mwanamke anayemwoa Qur'ani, kwa maana ujira wake iwe ni kumfundisha Qur'ani, na mtu anaweza kutoa pesa kwa ajili ya kufundishwa Qur'ani, na kwa ajili hiyo ikasihi yeye kuwa mahari yake ni kumfundisha kusoma Qur'ani zile sura ambazo anazo. Na wengine wamesema hapa inakusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atamlipia mahari au amemwozesha ili iwe mahari yake yatakuja baadaye, baada yeye kufanya kazi akapata mali amlipe mahari. Lakini sasa hivi kamwozesha kabisa, mahari amlipe pale ambapo atapata hiyo mali, lakini kamwozesha kwa baraka ya Qur'ani aliyokuwa nayo, kwa heshima ya Qur'ani aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa vile pana uwezekano wa maana hizo, ndio maulama wakasema haijuzu kuifanya Qur'ani ikawa ndiyo mahari, ingawa wako wengine wameruhusu kutokana na hadithi hii, lakini kama tunavyoona hadithi hii tafsiri yake ina khilafu baina ya maulama, bali kuna kauli inayosema kwamba jambo hilo lilikuwa linamhusu yule tu ambaye kamwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura alizonazo katika Qur'ani, kwa sababu yeye alikuwa fakiri, na inasemekana katika baadhi ya riwaya alimwambia hili halikutoshelezi au halimtoshelezi yeyote isipokuwa wewe. Kwa hiyo kutokana na uwezekano wa yote hayo, haiwezekani ikawa mahari ya mwanamke ni kusoma Qur'ani, bali inatakiwa yawe kitu chenye thamani ya kuweza kuitumia kwa kununulia mahitaji yake mtu hapa katika dunia. Wallahu a'lam.